Naam, tuko na maartists ambao wako hapa mbele yetu. Ningependa tusikie wako na message gani. Mwanzo kabisa ningependa ujitambulishe, nyinyi ni kina nani na mnatokea sehemu gani, na kwa kuwa tunaona hapa nyuma yako mmeweza kufanya kazi nzuri, na kwanza jitambulishe.
Kwa majina mi naitwa Jama Ali, mi ni visual artist Nakuru Town East. Niko na wasanii wenzangu hapa, vijana wa Bondeni, tumeungana kama wasanii. Tuko na group yetu inaitwa Highly Arts, na sisi tumekuwa tukitumia sanaa kuanzia wakati wa COVID ku address social injustice through mural graffitis and wall arts kama hapa nyuma vile mnaona. Leo tumeungana tukasema we want to celebrate our fallen comrades and we will never forget what happened to our mashujas. On June 25th ndio tumekuja hapa tukaweka messages zetu hapa. Tunajua anyone might feel offended, serikali labda, lakini ile kitu ambaye kwamba tungekuwa tunataka kusema ni kwamba hii ni haki yetu ya kikatiba, na whatever sisi tunafanya tunaifanya kutokana na ile uwajibikaji na uwazi ambaye kwamba katiba yetu imetupatia nguvu kama raia, because chapter ya kwanza ya katiba yetu ya Kenya inasema all sovereign powers belongs to the people. So it's either directly or through elected members. Na sisi tumeona wale members tumewa elect, kusema kweli, on June 25th walitusaliti. So sisi hatuna matumaini na wao tena. So we've decided sisi, kama vile hapa nyuma art inasema Article 37, if I may quote, ya chapter 4, the Bills of Rights, ina state vizuri sana, every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to the public authority. So hii sisi hakuna makosa tunaweza sema tumefanya kwa sababu tumeona hata saizi security apparatus wamekuwa wakiparade hii area, wanatuharass, lakini sisi lengo letu sisi hatuna ngori na rais, sisi hatuna ngori na mtu yoyote ule. Sisi tuna feel tu wale wabunge tuliwapeleka pale watu represent kwa parliament hawafanyi kazi yao. Ile kitu tumewapeleka pale wafanye hawafanyi, na wao wamesimama, wameona serikali imekuwa ikitu abduct, wakichangia ikitu kidnap na so many injustices imefanyika to the Gen Z community. And so sir, these are young people wenye tu wanasimama patriotically ku protect katiba, kwa sababu saizi kitu kama justice, freedom, equality, hizi ni mambo ambazo kwamba ukizungumzia zinaweza kuingiza kwa ngori mingi sana, lakini hizi ndo za haki na the key principles ya katiba yetu ya Kenya inatusimamia. Na sisi hatulaumu president wetu, President Ruto, na sisi hatuna shida kwa sababu sisi tunamuelewa. In fact, rais wetu hakukuwa anataka hii katiba, so sisi tutalaumu wabunge kwa sababu kuna kitu inaitwa ant mill. Ant mill ni ile wakati ambaye kwamba wale ants huwa wako na colony na wanakuaga na leader wao. Ule leader wao ndio huwa ana waongoza kutembea. So whenever these ants watapoteza ule leader wao pale mbele, ata lost bearing, ataanza kuzunguka hapo mahali yuko. Wale ants wote watakuja wazunguke nyuma yake mpaka wakufie hapo. Kwa nini wote watakufa? Kwa nini jamii mzima, colony mzima ya ant itaenda into ashes? Simply because kiongozi wao ali lost bearing. So sisi tulikuwa tunajua ni majukumu ya wabunge wetu kwenda pale parliament kuhakikisha kwamba even if at all uongozi wetu wa nchi itakuwa iko na shida ama kaso, wao ndo because all power belongs to us, na sisi hii ni haki yetu ya kikatiba. So sina mengi ya kusema isipokuwa ni kusema on June 25th hatutawahi sahau, kwa sababu tulijitokeza sisi kuprotect haki yetu ya kikatiba. Asanteni sana.
Okay, tumeona mmeweza kuchora vitu vingi hapa hivi na kuna wenye ambao wameweza kutuelezea kuhusu June 25th, Hii haki iwe ngao na mlinzi.
Naam.
Na kuna hii message yenye iko hapa nyuma yako, ningependa tu tuelezee vizuri Article 37 of our katiba.
Article 7 of our katiba ni article ya katiba yetu ile ambayo kwamba inaturuhusu sisi kufanya maandamano ama kupeleka rai yetu kwa bunge ama yani inatu protect sisi wa Kenya, though tuifanye peacefully and unarmed kama vile katiba imesema, isikue silaha imetumika, isikue mawe imerushwa mahali. So me, I don't think kuna a more peaceful way ya kuprotest kushinda a silent message on a wall. So ikiwa mtu yoyote atakuwa iko na shida na this piece of art, yeye atakuwa anachokoza art. Na sisi tumeamua kwa nini tutumie art? Kwa sababu Nakuru is a UNESCO Creative City na ziko mbili Afrika. Nakuru ni one of it, imechaguliwa just the other previous year. Tunaprotectiwa na UNESCO under the Ministry of Sports, Youth, Gender and Culture, because this is culture and heritage. We are preserving culture as much as tuna present messages zetu na rai zetu kwa raia peacefully na kuprotest peacefully. It also inachangia katika part ya culture ya Nakuru County kama art.
Na ni changamoto gani ambao mnaweza kupitia wakati mnafikiria kufanya vitu kama hizi, kuchora? Changamoto gani ambazo mnaweza kupitia?
Changamoto ni mingi. Kwanza hakuna support kutoka kwa county, and then on individual levels pia ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia a simple piece art kama hii unaweza iona ni simple na ni smart, lakini hapa tu rangi peke yake imetumia more than kama 50,000, na hiyo ni roughly, kwa sababu unaona hiyo kuta ni rough, ilipigwa undercoat ikapigwa. So changamoto ni kwamba department yetu ya Nakuru County ya Culture, Youth na Art na pia UNESCO, chairman wa UNESCO Babu Shee anafaa atuangalie sisi kama wasanii. 'Cause it's so unfortunate sa ile sisi Nakuru kama creative city tuko na project zetu za art, lakini unakuta ministry na hawa watu wengine, hizi shirika zingine wanatoka wanaenda kuleta wasanii kutoka Nairobi. Wasanii watakuja kufanya nini kutoka Nairobi ile kubwa yenye sisi watu wa Nakuru hatuwezi fanya, na ni opportunities tu wanatunyima.
Okay, unasema wasanii huwa wanatolewa Nairobi. Na ungewaambia vipi ambao wanafanya hiyo kazi ya kutoa wasanii Nairobi, na hapa Nakuru tuna wasanii wengi pia, na pia tunaona Nakuru ni city sasa hivi.
Mi ndasema tu iko sawa kwa sababu kama last just 2 months back kulikuwa na World Art Day. Nakuru County ilitumia almost 100 million kuleta wasanii Khaligraph Jones, sijui nani nani, lakini at the end of it all walienda kupeleka ile show pale showground, na it's so, so unfortunate waliweka only two security apparatus pale. Tunajua hapo juu kuna hub hapo ya gangs, waliingia wakafuruga hiyo shughuli, ikafikia mahali mpaka wasanii wanakimbia wanaenda kujificha kwa zile choo za kubebwa. You see, vitu kama hizi hazifai kufanyika kwa sababu ingekuwa walichukua wasanii wa Nakuru, tungekuwa na proper planning, tungejua security vile tuta handle. So in future mi naweza ambia our CCs kwa department ya youth, gender, social protection, culture, it's high time just do your work. Pesa imetengewa sisi. Sisi ni wasanii wadogo, wengine wetu hapa tulimaliza shule 2012, for almost 13 years tumekuwa tukilipa rent, tunakula kwa mavibanda, tunalipa ushuru. So what we are demanding is that ile kidogo yetu yenye tumepatiwa, yenye tumewekewa, waifanyie tu kazi. Hakuna haja wasanii waiko. Saizi ukiona kitu kama hii una appreciate, unakuja unachukua wasanii unawaambia twendeni, kuna pale Kamkunji Grounds inafanyikaga events every year, tuweke hapo vijana wachukue kura, civil education. Kuna program mingi sana government inaweza promote through art. It's so unfortunate waoni hivyo, na wasipoona itabidi sisi tukuje kama hivi tuwaoneshe.
Okay, mtu anaweza akapita hapa aone hii art ni nzuri, imempendeza. Maybe kwa upande wako watu wakitaka kuwapata nyinyi kama wasanii wa Nakuru mtapatikana vipi? Tukimalizia.
Sisi ni wasanii wa tunatoka Bondeni, na Bondeni ukitembea utaona kuna maduka mingi ya usanii.
Pale juu tuko na Artline, hapa juu tuko na Haile Arts. So ukireach any point ya art utakutana nayo, ama shop ya art, tunahusika sisi wote. So itakuwa rahisi wewe kwa hii barabara kutupata, utatupata pale juu na hapa juu tuko na station zetu hapo. Naam. Na bado tunafanya beadworks. We do a lot of kind of works. Tunafanya interior designs, wall arts, tunafanya Arabic calligraphy, modern arts. Pia sisi ni climate champions, tuko na shamba yetu kutoka hapa mpaka pale, tumeweka matunda, sukuma, indigenous crops, tunapanda mboga za kienyeji. So unaweza kutupromote si kwa art peke yake, but we are also climate champions. Pia hii art tu huwa tunatumia kwa address social climate actions, mitigations, tunafanya garbage collection. So generally ukitaka kutupata, ukikuja bondeni, ukiuliza tu group ya wasanii, mmoja wetu atapatikana. Mmoja wetu akipatikana, sisi wote tumepatikana.
Shukran.